Sheikh, kwa taarifa hizo nikukaribishe uzungumze na Waislamu kwa heshima na taadhima, wakuone wanakuona kwa Neema TV tu. Fala tafadhal, nashukuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi anbiyai wal mursalin. Nimepewa jukumu la kujibu maswala japokuwa mimi ni mwanafunzi mbele yao. Sheikh Thamani wakati yanaulizwa maswala hapa nilizungumza naye akanipasia ipasi ngumu, akaipiga cross kwangu mimi, lakini nitajibu kujibu kiasi cha uwezo wangu, wallahu a'lam. Endapo daktari wa kuaminika au Muislam au si Muislam, lakini anaaminika katika jamii, amekwenda mama kwa daktari yule kutokana na hali ya mimba yake, endapo ataendelea na mimba ile itakuwa madhara kwake yeye au kwa mtoto au kwa wote wawili, basi kisheria anaruhusiwa kutoa mimba ile. Endapo mtu vile vile atatoa mimba kwa sababu khashyat al-imlak, na katika aya nyingine min imlak, nyingine kwa unaogopea ufakiri au maskini, na wengine kwa sababu ya umaskini uliokuwa nao. Kuna aya mbili, min imlak wa khashyat imlak, kwamba unaogopea ukafakiri, na nyingine kwa sababu ufakiri uliokuwa nao. Kuna kadhia mbili. Kadhia ya kwanza, endapo umekwenda kuitoa mimba ile kabla ya kuingia roho, ambayo ni miezi minne kabla ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari hadithi Abdullah bin Mas'ud, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamuumba mtoto katika tumbo la binadamu. Kwanza inakuwa nutfa, alafu alaqa, alafu mudgha, alafu yunfikhu ruh, alafu yuktab rizquhu, alafu yuktab ajaluhu ashaqiyu au saide, kwamba toa kwanza linakuwa tone la manii, halafu kutoka manii inakuwa alaqa. Alaqa ni kipande cha damu lakini chenye kuning'inia hivi, madaktari wanajua. Halafu mudgha, mudgha kipande cha damu lakini kama mudgha ni kitu kitafunwa, na ukitizama katika ile fuko la uzazi lile mwanamke utaona kimepinda hivi kama kimetafunwa. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotumia maneno yake na vipi alivyokuwa mtoto. Na ndio maana mascientist wengi walivyokuja kuisoma Qur'an wakaona maneno kama haya walisilimu, kwa sababu haiwezekani mtu katika miaka 1444 iliyopita hajui kuandika, hajui kusoma, akavizungumza vitu kama hivi. Katika Europe Renaissance period, kukua kwa elimu katika bara la Ulaya ni katika 19th century, katika mwanzo mwanzo wa karne ya 19, ni miaka 200 kama na kitu iliyopita. Haya, hivi vitu vimezungumzwa miaka 1444 iliyopita. Katika Qur'an tunaposoma lazima tuwe baada ya kusoma matini kama hivi hivi, lazima tunasoma na tafsiri. Baada ya tafsiri lazima tunakwenda kina kuifahamu, kwa sababu unapoulizwa na mtu yote ambaye si Muislamu, hii Qur'an maneno ya Mungu, ukamwambia maneno ya Mungu, nipo shahidi, ukawa huna, inakuwa tabu. Atakwambia kwamba Bible maneno ya Mungu, kuna vitabu vya Kihindu maneno ya Mungu. Sasa katika Qur'ani kuna ushahidi kwa maneno ya Mungu wa kisayansi kama tunazungumza, kuna ushahidi wa kijiografia, kuna ushahidi wa kihistoria, kuna ushahidi wa kilugha. Wa in kuntum fi raibi mimma nazalna ala abda fa'tu bi surati min mithli wad'u shuhada'akum in kuntum sadiqin. Ikiwa nyinyi mna wasiwasi kwa hili tulichokiteremka tutakiteremsha kwa mja wetu, basi hebu njooni na sura mfano wake. Alikuja Suleiman Kadhab akataka naye akajidai mtume, naye akaja akasema alfil malfil wa ma adraka malfil, Waarabu akamjua kama muongo. Inapotamkwa neno ma adraka, nini kitakujulisha kitu ambacho hakijulikani?
Al-Qari'a, kishindo kikubwa hakijulikani. Sasa unapozungumza tembo na nini kitu cha tembo, labda unamjua tembo. Na mambo mengi si kuyazungumza, si kuingia huko. Lakini lazima ujue katika Qur'ani kuna ushahidi wa kilugha kama ya Allah, kuna ushahidi wa kisayansi, kuna ushahidi kwa historia, kuna ushahidi wa kisayansi kama huu tunaozungumza. Halafu sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada nutfa, baada alaqa, baada mudgha, alafu anatia roho. Inasemekana ni miezi minne. Halafu sasa yuktab rizquhu, anaandikiwa riziki yake. Ndio yale maneno Sheikh Uthman akazungumza, riziki yako inaandikwa kabisa. Kama utakuwa tajiri, kama utakuwa maskini, kama utakuwa mtu wa kati, tayari imeshaandikwa. Sasa uko na pupa kwenda kuchuma haramu, ni tatizo lako wewe, lakini ishaandikwa. Halafu vile vile anaandikwa ni shaqi au said, atakuwa mwema atakuwa mwovu. Hatusemi kwamba Allah tayari ashaamua ovu na wema, lakini Allah anajua ghaib, anajua vitu ambavyo havijulikani. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma, Allah subhanahu wa ta'ala tunamuongoza njia mtu, imma atakuwa mwenye kushukuru Muislamu, atakuwa mwenye kufuru, hamuoni mtu. Sasa ikiwa utaua kabla ya kuingiza roho, itakuwa umeua kiumbe hai, na ikiwa umetoa mimba abortion kabla, itakuwa vile vile umekwenda kinyume na maagizo ya Qur'an, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Na majma fiqh alislami, umoja wanavyoni wa fiqh wa Kiislamu, fatwa alotoa tanzimu nas, kupanga uzazi ni haram, hawakubaliani nayo. Haya maneno si yetu, si yangu wala Sheikh Uthman wala Sheikh Mjoli, hawakubaliana swala hilo. Una uwezo wa kuzaa, zaa. Nani kati yetu sisi hapa sote hapa alojua kazi anaoifanya kama ataifanya? Nani kati yetu sisi alojua elimu alokuwa nayo kama atasoma? Sisi tumezaliwa mfano 9, baba yangu mamangu maskini, lakini kila mmoja kasoma alivyosoma, kafanya kazi aliyoifanya, na kila mmoja Allah kampa riziki yake. Huwezi kupanga riziki ya mtu, huwezi. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Allah anamkunjulia riziki anamtaka na anamkunjia anamtaka, maana anampa mwingine tajiri, mwingine mtu katikati, mwingine maskini. Inna fi dhalika, katika hayo ni ushahidi kwa kuweko Mungu, lakini sio kila mtu. Liqaumin yu'minun. Allah anasema ahum yaqsimuna rahmat rabbik, wao wanakaa wakagawa rehma za Allah na riziki za Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi alhayati dunya, sisi ndio tulogawa maisha yao katika dunia hii. Warafa'na ba'dakum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua wengine kwa wengine kwa daraja, hawa kwa maskini, hawa kwa matajiri, hawa kati na kati. Liyattakhidha ba'dhum ba'dha as-sukhriya, ili wengine watumikie wengine. Leo sote kwa matajiri hapa, unataka seremala, akamwambia mimi na pesa siwezi kufanya. Unataka kujenga nyumba, mimi na pesa kama wewe sitaki kufanya. Unataka samaki, mimi siwezi kwenda baharini. Kila mtu ana pesa. Tazama mpango wa Allah, kafanya tabaka tofauti ili tutumikiane. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, lakini rehma za Allah ni bora kuliko hayo yanakusanya ya dunia. Rehma za Allah za kuingia peponi, Allah tujalie katika hao. Kwa hiyo suala la kwanza ni hilo, ikiwa daktari atakuruhusu na anaaminika, basi huna kosa, na ikiwa tu kwa kuogopa umaskini au umaskini uliokuwa nao, basi ni kosa. Ukiua kabla kuingiza roho itakuwa umekwenda kinyume na umetoa mimba abortion ambayo ni haram, na ukiua baada ya kuingiza roho itakuwa umeua kiumbe. Waman yaqtul mu'mina mutaammidan fajazauhu jahannam, na mwenye kumua muumini kwa makusudi, Basi malipo yake ni jahannam. Mtu yote aliyewahi kufanya kosa hili anatakiwa afanye toba. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu wale ambao wamevuka mipaka kote kufanya maasi, amefanya kila aina ya maasi, unajua wewe. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema. Wengi kosa hilo wamelifanya, na wengi wamelifanya kwa sababu ya kutokuwa na elimu.